Thank you so much mkali wenu. Nimekutana hapa na my brother. Kama unaona wanasema kwamba mtu ukiokoka eti upendezi, uvai cheni, ushindwe na ulegee. Uongo kweli?
Kabisa.
Bro, wewe kwa majina yako unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Smart Boy.
Smart Boy,
Mtoto wa tajiri hapa.
mtoto wa tajiri. As you see ni smart boy kweli.
Mtoto wa tajiri. Ni kweli kabisa.
Hivyo wanasema kwamba mlokole hatakiwi kuvaa vaa chain chain nini, hatakiwi kupendeza sana, lazima uwe mshamba. Wewe unawaambiaje watu wenye hizo mindset?
Unajua kwanza ukishakuwa mtoto wa Mungu, kwa sababu fedha na dhahabu ni mali ya nani? Ya baba yetu Mungu. Sasa hizo dhahabu utaziwekea wapi? Yani dhahabu lazima uzivae. Kwa hiyo lazima nivae dhahabu. Kwa hiyo utavaa cheni, utavaa saa, utavaa pete ya dhahabu. Yani vile mradi upendeze, kwa sababu usipopendeza hapa duniani, mbinguni ni vazi moja tu, kama kanzu kanzu wote.
Ili mradi upendeze.
Kwa hiyo hapo usipotia pamba hapa, ukasema nikifika mbinguni nitapiga pamba, utajikuta upo kwenye kanzu, au unaweza kujikuta kwanza haupo hata kule kwenye kanzu.
Kwa
Maana wanaovaa kanzu ni wale watakatifu ambao wataenda kumlaki Bwana, si ndio? Lakini kama utaenda sehemu nyingine ile upande wa pili, hata kanzu yenyewe hautaivaa.
Bwana, kwa hiyo unaambia watu wasiogope kuvaa kwa kupendeza eti kisa wameokoka.
Yes. Mimi nataka nikwambiaje, ukipata hela pendeza, na ukipata hela kula vizuri, yani jipende, kula vizuri, sababu muda ni mchache, maisha yenyewe maisha ni mafupi ya mwanadamu.
Au sio?
Ukizidisha sana 80 70, lakini Mungu akikupa neema mpaka 100 mpaka 100 na kitu. Kwa hiyo Mungu amekuweka kwanza, anatamani mtoto wake, yani mtoto wake ambaye unamtumikia Mungu, unamfurahikia Mungu muda wote, upo kwa ajili ya kazi ya Mungu, unabidi wewe ndio uwe mfano ili wale ambao hamjui Mungu wakuone wewe unapendeza. Sasa wewe huwezi kumwambia mtu njoo kwa Yesu au njoo kwa Mungu, Mungu anaokoa, Yesu anaponya, alafu wewe mwenyewe uko ovyo. Au kama mimi hapa ningiwa ovyo, nadhani hata kunioji usingenioji.
Tusingeanza. Tunaanzaje?
Unaanzaje kunioji kama mtu kama chizi sionekane? Kwa hiyo ile hata kupendeza kwangu nimepata neema ya kuhojiwa na wewe. Hiyo ni neema kabisa, licha tu ya jina.
Kweli kabisa. Bwana, hebu niambie hiki kiatu umenunua kama shilingi ngapi?
Bwana, hiki hapa nimenunua $100.
$100.
Hii ni nani Turuki, yani kuanzia chini mpaka juu. Si unaona hii?
Hii nao inatoka wapi?
Wanaojua na hii Turuki zote full pamoja na kiatu.
Hii nao dola ngapi?
Yaani hapa $100 na hizi full zimetumia 600,000. Yaani maana yake tunapata kitu kama 600,000 kujumlisha 700,000 800,000 na ushare hapo na kuzidi zidi.
Ah, ya Tanzania. Ukaamua kuvaa tu kwa birthday.
Yaani hiyo nimevaa tu kwa ajili ya baba. Na kama unavyonijua kila nikija nakuja na yani na tukio kingine.
Kitu kipya.
Nikitoka hapa na nabadilisha tracksuit tena naelekea Dar es Salaam tena hapa narudi Dar.
Bwana, hebu niambie umejua na vipi na mtumishi wa Mungu, mtumishi baba nabii mkuu Joe David?
Yaani Nabii mkuu Mheshimiwa Daktari Joe David balozi wa amani, mimi nataka kuongeza mbele tajiri. Mimi nimeanza kumjua tangia niko mdogo, nimeanza kumsikia, naona akisafiri kwenda Ulaya, kwenda nchi za mbali. Alikuwa kuna mikutano alikuwa anaifanya hapa Tanzania mikubwa, ambaye huko Mwanza wapi alikuwa anaifanya ile mikutano mikubwa kabisa, yani wale waasisi wa mikutano mikubwa ilikuwa inafanyika ile wazungu wanakuja. Baba yetu alikuwa ni, nikisema fresh namba 1, alikuwa naye yupo kwenye hiyo nani nafasi. Maana alikuwa anafanya ile miujiza mikubwa sana, alikuwa yani hajakusogelea. Yani tayari umeshapokea uponyaji, tayari watu maelfu ya watu wanaanguka chini. Na sio akianguka tu, yani wanaanguka wakiinuka wamefunguliwa wamepona. Kwa hiyo nilianza kumuona kwenye ma TV, nilianza kumuona hivyo, nilianza kumuona kwenye mitandao, yani kipindi kile mikutano mikubwa ile, sio bado wadogo sana. Vile vile namfuatilia, kuna kipindi alikuja akavunja rekodi, alikuja Tanganyika Packers pale Kawe. Na mimi ndo nilikuwa mtoto wa Kawe pale kipindi kile, hata sijaokoka.
Mtoto wa daa ulikuwa hujaokoka.
Nilikuwa pale na mimi pale ndo nilipoponea uponyaji wangu, nikaachana na bangi, nikaachana na kila kitu. Siku hiyo ni kama kwenye 2002 na kitu kama sikosei.
Mwaka gani huo?
Lakini muda hata mwenyewe nilikuwa kadogo, sio mkubwa sana. Ndio kipindi kile nilikuwa kwenye mamiziki ya dunia.
Ah, kwa sasa hivi umeamua kufanya muziki wa gospel.
Mimi sasa hivi ni yani nikisema najulikana kwenye gospel.
Unakata mauno, sebene,
Yaani mimi napiga gospel singeli, mfalme wa gospel singeli sana, nimebezi hapo kwa sababu ya kuwaleta vijana wote kwa Yesu.
kila kitu.
Ndio maana unaona wakina Chata, wakina nani hao, watoto wa Arusha wanapiga ma hip hop, wanawaleta vijana ambao wanavuta bangi wale ma hip hop, wakisikia hip hop za Yesu wanakuja kwa Yesu kuokoka. Kwa hiyo mimi nimebezi kwenye singeli.
Ah, uwabebe Waswahili, watoto wa Uswahilini.
Wakisikia Waswahili Buza Buza wapi huko, Manzese Tandale wapi huko, wanahitaji huko Chamwino huko wapi wapi Ngalamitedi, Ngarenaro Ngalamitedi wapi huko, watoto wale wadudu wote wanakuja kwa Yesu.
Ungalimi, Ngarenaro. Wadudu lazima waje kwa Yesu.
Lazima waje kwa Yesu. Watukisikia ile midude ile.
Hebu waambie wadudu waje kwa Yesu.
Mimi nataka niwaambie wadudu kwanza nawapenda. Unajua wale pale kwanza wastaarabu. Yaani unajua mtu akisikia wadudu labda anaweza kujua labda wadudu labda ni wahuni labda wanakaba. Wadudu bwana kuja kuangalia bwana, Wadudu wenyewe wanacheka, yani ni burudani, wakipita tu burudani huko.
Kwa aje kwa Yesu mapema.
Ukiangalia kama yule jamaa wangu yule mfupi yule, mimi ananipaga tu burudani. Lakini kenyenyo huyo mwanangu tena
Kenyenyo.
Kinyoni.
nafurahi siku moja
Wadudu wenyewe
Waje.
nikimuona kanisani.
kwanza washafika kwa baba, washakuja na washabarikiwa.
Wameshafika. Nakumbuka yule mdudu mwenye nani hapa alijichora, yule tumepiga naye hadi picha. Yule ameshafika hapa ananikubali. Lakini wale wadudu mwisho wa siku mimi nimwapenda kwa gospel na wakuta kwa wanakuja kanisani kusali, ukienda kwenye jamii wapo hawakabi.
Unaonaje sasa ukawatafuta wadudu mkatengeneza ngoma moja ya gospel hivi?
Ya, itapendeza zaidi. Yaani ikiwezekana popote wanaponisikia sawa, nitafurahi sana.
Nitakuachia namba zako, nao namba zako.
Yaani tutengeneze dude moja, wadudu tuwalete. Wale kwanza watu wakiona wadudu wameimba gospel, kuna vijana wengine watakuja baba.
Tuwaleta hapa baba.
Hapa muone itakuwa varangati.
Baba, dili hiyo.
Bwana watu waite wadudu bwana.
Wadudu lazima waje.
Wadudu njoeni bwana.